Yes, mchezo umemalizika wa NBC Premier League. Hii tunaiita ni ligi yetu ya nyumbani ambayo inatufanya sisi tunafurahia mpira. Mchezo kati ya Ihefu na KMC katika uwanja wa Uhuru umemalizika kwa Ihefu kupoteza kwa mara nyingine. Mchezo wa 4 mfululizo wanapoteza, lakini ni mchezo wa kwanza kwa KMC kupata ushindi. Tuliona timu zikisajili, KMC wamefanya usajili, Ihefu pia wakifanya usajili. Usajili wa Ihefu ulionekana kuwa ni usajili mzuri ambao utakuja kufanya makubwa, lakini mpaka sasa hivi mechi 4 bila kupata ushindi. Niko na mchambuzi, Ihefu wanafeli wapi? Mambo vipi?
Bana shwari, mambo uko vizuri?
Poa, mbona umefurahi sana? Wewe unafurahia Ihefu kupoteza?
Hapana, sio jambo ambalo linafurahisha. Sio kwa wachezaji, sio kwenye benchi la ufundi, sio kwa wamiliki wa timu. Hakuna kitu kibaya ambacho kinauma zaidi kama kukosa matokeo, tena hasa matokeo kwenye mfululizo wa matokeo. Nafikiri hicho ni kitu kibaya sana. Kama timu inafikirisha, kama benchi la ufundi inafikirisha, mara nyingi ukiangalia quality ya wachezaji wa Ihefu, status zao ni kubwa sana kuliko aina ya timu ambazo wanakutana nazo mpaka sasa, na wana ratiba ngumu zaidi. Ukiangalia Never Tegere experience yake, Wadada experience yake, Kisu experience yake, Obrey Chola Chirwa, Kisu sio KMC, Kisu beki
Kisu iko KMC. Kisu beki.
Umeona experience zao ni kubwa sana, unanielewa. Lakini bahati mbaya, nafikiri ni matokeo ya mpira huwa sometimes huwa yanakuja hivi, lakini inafikirisha sana na sio kitu ambacho kinafurahisha hata kwa mtazamaji ambaye anaisupport Ihefu, ni maumivu makubwa kiasi gani. By the way, Ihefu ndio walikuwa mabingwa wa championship. Unategemea wangekuja vizuri zaidi, pengine kuja kuexperience ligi tena kwa mara nyingine. Inawezekana jina la Ihefu ikawa ni changa sana kwenye Premier League, lakini aina ya wachezaji waliokuwa nao hawana uchanga kwenye Premier League, tena ni international level. Mtu kama Wadada, mtu kama Never Tegere ni wachezaji ambao wamecheza national team, unaelewa. Mtu kama Obrey Chola Chirwa ni wachezaji ambao wamecheza national team level. Kwa hiyo kitu ambacho unakutana nacho nafikiri commitment ndio kitu pekee ambacho kinakosekana. Ukiangalia Shishimbi anayecheza hapa leo sio Shishimbi ambayo ukishamzoea akicheza Yanga Afrika, maana yake uwezo wake umeshuka sana. Ukimwangalia Obrey Chola Chirwa, angalia mikimbio yote mpaka anakuja kufanyiwa substitution, unaona akili inataka, namba ya umri haitaki. Kwa hiyo maana yake unaona kama ni mchezaji pia naye kama amechoka sana. Never Tegere dakika 12 kwenye kiwanja inaweza ikawa simtoshe, lakini kiwanjani anaonyesha nini? Maana yake uwajibikaji umekuwa mdogo hata kwenye kiwanja cha mazoezi, na ndio maana mwalimu anaona it's better kariski na mtu mwingine kuliko kumpa Never Tegere dakika nyingi zaidi kiwanjani, unaelewa? Halikadhalika Setuba alikuwa ni goalkeeper bora wa biashara, lakini angalia kadi namna ambavyo anaendelea kucheza, hatuuoni ule ubora wake. Kwa hiyo unaona na yeye concentration yake golini inapotea. Timu inavyoendelea kupoteza matokeo, maana yake hata confidence pia inashuka sana. Kwa hiyo unakuta timu inaenda kutamani hata kupata alama moja, na ukianza kutamani kupata alama moja, maana yake obviously mnapoteza focus ya mchezo. Kwa hiyo mnaingia kwenye dakika 90 kutafuta alama moja ili mpate confidence ya matokeo. Hii inakuwa inasumbua kwa sababu pengine nyinyi na benchi lenu la ufundi mnaitazama mechi kivingine, lakini sisi wadau na mashabiki ambao tunaitazama Ihefu kabla ya ligi tungeamini kwamba Ihefu haitakiwa kuleta ushindani mkubwa kwenye ligi according to wachezaji waliowaleta, alafu aideliver vile ambavyo sisi tunategemea, manake tunaelejea kwenye upande wa pili. Ihefu imesajili veterans, ila ndio kitu ambacho wanakutana nacho, manake wanachokwenda kukifanya kwenye pitch hawaendi kujitoa, hawaendi kupeleka kile ambacho wamekuwa nacho cha ziada. Wanachokipeleka ni kwenda kuchukua pension kwenye dakika 90.
Kwa hiyo unataka kusema Ihefu wamesajili wachezaji ambao hawana tuseme hawana malengo makubwa zaidi, kwa sababu kwenye timu kama hizi Ihefu ndo pale mchezaji akisajiliwa, mimi nataka nicheze timu kubwa, Simba Yanga Azam, Simba Yanga Azam.
Veterans. Yes, unajua kitu ili unielewe. Never Tegere, Obrey Chola Chirwa, Wadada, Setuba, Shishimbi ni wachezaji ambao wamecheza timu kubwa kwenye ligi ya Tanzania, si ndio? Tunachotegemea sisi, hatutaki kuona level ya ushindani ambao walikuwa kwenye hizo timu, kwa sababu uwezo wao ulishuka na ndio maana wakaachwa. Lakini experience yao na ushindani waliokutana nao kwenye hizo timu kubwa, wangekuja kuofa kitu kidogo tu kwenye Ihefu, Ihefu isingekuwa na matokeo ya kushangaza kama hivi.
Lakini inatokea kwenye mpira wa miguu unapoteza mechi nne, lakini hizo mechi nne ambazo unapoteza, je, timu inaonekana kweli ilikuwa inatafuta matokeo mpaka inafika hatua inapoteza, si ndio? Lakini Ihefu wamepoteza mechi nne, lakini hem niambie hata wewe mwandishi hapa saizi, hem niambie Ihefu ni mechi ipi ulisema hii mechi Ihefu walistahili kushinda? Hamna, si ndio? Lakini kwa KMC ni tofauti. KMC mechi ya Polisi walistahili kushinda, mechi dhidi ya Simba walistahili kushinda. Leo wamepata matokeo, unaelewa? Hiyo ni hatua ya maendeleo. Lakini Ihefu toka since day one wanaanza ligi, hakuna mechi hata moja ambayo unaweza kusema Ihefu mechi hiyo walideserve kushinda. Ni nini? Ni kwa sababu ya wachezaji kuto kujitoa, kuto kujituma kwa kiasi kile kile ambacho kimebeba majina yao mgongoni. Wana majina makubwa sana. Kusema kweli ni aibu na ni fedhea kwa wachezaji wa daraja kubwa kama wao, wanaenda kucheza mechi nne pasipo. Unajua, nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Mwalimu kwa level ya ligi kuu, mwalimu hamfundishi mchezaji kucheza mpira. Unanielewa? Mwalimu hamfundishi mchezaji kucheza mpira, ila mwalimu anaenda kutengeneza chemistry ya timu, muunganiko wa timu according to vipaji wachezaji walivyo kuwa navyo, ndio timu inaenda kupata matokeo. Lakini watazame Ihefu wanafanya nini kwenye kiwanja cha mazoezi, wanakuja kudeliver nini kwenye dakika 90. Unaona ni vitu viwili tofauti. Sijui mwalimu anaridhika kiasi gani kwenye kiwanja cha mazoezi na sijui mwalimu anaridhika kiasi gani wanapomaliza mechi. Lakini yani ingetokea kwamba unapata nafasi kwamba hebu turejee kwenye dirisha la usajili, ningeambia fukuza hao wote ulioingiza, sajili watu wengine, kwa sababu hawa experience yao bado wanaonekana hawamsaidii chochote mwalimu. Ndio maana nikwambia rejea tu katika taswira ya kawaida, ni mechi gani Ihefu walikuwa na deserve kushinda? Mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, mechi ya nne, ipi? Kwa hiyo manake inawezekana ikawa sio jukumu la mwalimu la moja kwa moja, ni jukumu la wachezaji kujitoa na kutambua. Of course inaumiza kwa sababu aliyewasajili yupo Zuberi Katwila, ameongezewa Mwambusi. Zuberi Katwila aliwaleta hawa akiamini wanaweza kumsaidia kwa uzoefu wao kuweza timu kupata matokeo. Siamini kama Ihefu wana dream ya kuwa mabingwa wa ligi kuu, lakini kitu ambacho naweza kuashua, Ihefu wanatamani kuendelea kusalia ligi kuu zaidi ya misimu miwili, then waone wanawezaje kushindana hiyo siku za usoni. Lakini kama hawa mwalimu ametumia pesa nyingi kuwaleta kwenye timu yake, alafu mwisho wa siku hawafanyi kile ambacho mwalimu anatamani, unategemea mwalimu anajisikiaje kwa upande, hata kama ungekuwa ni mwalimu, sio? Kwa hiyo unaona ni watu ambao wanakudisappoint, alafu unashindwa kuzungumza nao lugha halisi ambayo itaweza mwenye mali au mwenye timu akamuelewa mwalimu. Na ndio maana wanasema coach is hired to be fired. Manake mpaka dakika hii unaona kabisa benchi la ufundi la Ihefu linastahili kufukuzwa. So unaelewa? Kwa nini? Kwa ajili ya matokeo ambayo yanatokea. Kwa sababu mwalimu anahukumiwa na matokeo, mchezaji anahukumiwa na mkataba aliokuwa nao. Wachezaji wana mkataba wa mwaka mzima, huwezi kuwafukuza, lakini mwalimu mkataba wake unaweza kuwa terminated according to matokeo. Unaelewa? Kwa hiyo kwenye lugha ya ucheshi na rahisi unaweza kusema Ihefu wamekusanya kikundi cha watu, sio wachezaji wa mpira.